Mtaa wa nyuma yako. Yeye yuko upande wa kaskazini na karibu na kwake kuna fundi seremala au sehemu wanauza mitumba hasa tai na mikanda. Na ikibaki tano, basi mtu huyo anaishi upande wa magharibi. Karibu na kwake kuna miti mingi au sehemu ya kuegesha magari. Anapenda kuvaa kofia au kilemba au kitunga na ni mtu nadhifu na anapenda kuvaa nguo zenye rangi mchanganyiko. Na ikibaki sita, mtu huyu anaishi upande wa mwisho mashariki au magharibi. Ni mtu ambaye huwa vigumu sana kumpata kutokana na shughuli zake. Mtu mwenye shughuli nyingi, basi kumtafuta inakuwa ni vigumu kumpata. Anapenda sana kuongozana na mtu, hapendi kutembea peke yake. Ikibaki saba, mtu huyu anaishi upande wa mashariki wa mji huo uliopo. Huwa inakuia vigumu sana kumpata, lakini ukijaribu utamuona. Ukihangaika hangaika kidogo, kuna kule utampata. Mavazi yake ni ya kung'ara au meupe, na anapenda kushika kitambaa au kitu chochote mkononi. Hatembei hivi hivi mikono mikavu, anapenda kutembea na kitu mkononi. Tabia yake ni ya uongo uongo, na akikwambia mambo mengi yanakuwa ni ya uongo. Ni mtu ambaye kwamba mambo ya kutapeli tapeli, mwongo mwongo. Na ikibaki nane, basi mtu huyo anapatikana upande wa kaskazini, hasa katika sehemu tambarare au karibu na barabara. Anaishi karibu na duka kubwa au karibu na benki. Akitembea anapenda kuangalia chini. Ni mtu mwenye kuona haya, akitembea basi macho yako chini. Kama ikibaki tisa, basi mtu huyu anapatikana upande wa mashariki, hasa katika sehemu ambayo kunauzwa nguo za watoto. Kwake anaishi na familia kubwa na ana watoto wengi au kuna watoto wengi. Kwake nje kuna vitu vya zamani zamani. Nyumba yake iko kwenye kona au sehemu yenye giza, sehemu inajificha ficha hivi. Basi hivyo ndivyo simu inavyozungumza, inaweza kukutambulisha na kujulisha mtu ni wa aina gani, mavazi yake aina gani, au unaweza kumpata kivipi kwa urahisi.
Shehe, nimepokea simu kutoka mkoani Iringa. Inasemekana kuwa kuna watu ambao wanafanya kazi wanatumia jina lako. Je, kuna wafuasi wako ambao umewatuma Iringa kufanya kazi?
Sina mtu hata mmoja ambaye nimemtuma Iringa. Mtu nilimtuma kunifanyia kazi yangu ni Hassan Yahya Hussein ambaye yuko Mwanza, tena yuko peke yake.
Sheikh Yahya Hussein anapatikana ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba 0754 6724 64, 0658 6724 64. Unaweza kusoma message kwenye email yake sheikhYahya@gmail.com. Pia unaweza kutembelea website yake www.astrosheikhtz.com.
Kuelimika kwa njia ya mtandao katika kipindi cha Sheikh Yahya Hussein na kujibiwa meseji zenu kwa njia ya message, andika neno Sheikh, acha nafasi, kisha andika swali au ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555. Kumbuka, katika ujumbe huu utakuwa unatozwa shilingi 500 ya Kitanzania.
Pata utabiri wa nyota yako kila siku kutoka kwa Sheikh Yahya. Unalotakiwa kufanya ni kuandika neno utabiri alafu tarehe yako kuzaliwa. Tuma kwenda namba 15522. Mfano, utabiri Januari 5, na tuma kwenda namba 15522 na utapata utabiri wako kila siku.
Mtazamaji wa Channel 10, na mpaka hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kumbuka tulikuwa na bingwa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein, tulikuwa naye Abdurrahman Aba ambaye yeye ni mtaalamu wa mambo ya mtandao. Kwa muda wote mlikuwa nami Zaini Ahmed Aklan na mwenzangu Mukhtara Yahya Hussein. Endelea kuangalia Channel 10, kilicho bora kabisa.